Ya mwaligani yetu wa Fetty Media, ni muda mwingine huu mzuri kabisa tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kupeana kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Ni yapi haya ambayo yamejiri kwa siku ya leo? Yako mengi sana. Cha msingi ni kuendelea kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuyapata mengi katika yale ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Mwalike mwenzio, amwalike mwenzie, sehemu nzuri ya kukutana kupata habari moto moto ni hapa Fetty Media. Lakini vile vile nikukumbushe tu, huyu miongoni mwa watu ambao wamesha subscribe. So kama huja subscribe, make sure una subscribe ili kuepukana na shida ambazo unakutana nazo mtu wewe ambaye haja subscribe. Kuna mwingine haja subscribe anapata habari ambazo zishapitwa na wakati, anachelewa kupata habari. So ni vitu kama hivyo ambavyo utaka kuepuka navyo, basi hakikisha umesubscribe na utane on notification. Yako mengi makubwa sana, as I told you before, yako mengi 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 mno. Cha msingi tuwe pamoja tu kwa ajili ya kuendelea kupashana habari hapa Fetty Media. Kuna habari za michezo, siasa, burudani, na mambo mengine mengi tu ambayo I'm sure ukiyapata utaenjoy, utafurahi, utazidi kuwa na muda mzuri pamoja. Yako mengi sana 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 sana. As you see on your screen there, ni msanii nguri kabisa, msanii maarufu, msanii mkubwa nchini Tanzania. Namzungumzia Bombo Crack, anajiita hivyo, Bakhresa, na majina mengi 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 mengi. Sijui pengine anafanya like a promo, lakini I'm sure kwa watu ambao wanawataja tayari washajipata, naweza akasema eti walipe pesa kwa ajili ya kutaja kwenye magoma yao. Hapana, ila kwa upande fulani naye anataka ajiweke majina fulani kama kina Dangote na nini, so vitu kama hizo hapo. Bwana, msanii wetu huyu amezidi kudhihirisha kwamba anakuwa leo, kesho, kesho kutwa, kutokana na hali tofauti tofauti ambayo tunakuwa tunaiona kupitia mziki wake, especially mziki huu ambao anaufanya. Amekuwa ni mtu ambaye akifanya mziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu tu, lakini pia amekuwa mtu wa kuswitch pia kuingia kwenye muziki ya singeli, sio mapiano na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo msanii huyu bwana, juzi kati hapo alikuwa mitaa fulani huko akiwa anafanya show zake, akiwa na party na watu wa sehemu hiyo. Umeona mambo mengi mengi yalikuwa amejibua comment nyingi kwamba okay, ndugu yetu sasa hivi amekuwa, ndugu yetu tunamuona mbali kuliko pale ambapo alikuwa yupo. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na show kubwa ambayo imeendelea kufanyika huko mkoa wa Ruvuma Songea, baada ya wasanii tofauti tofauti tu kupata nafasi ya kwenda kuperform katika jukwaa hilo ambalo mama amekuwa akisafiri na wasanii kwa ajili ya kwenda kuwapa burudani nje na masuala ya siasa ambayo anaenda kuyafanya huko ya kiserikali, lakini pia amehakikisha kwamba wananchi wake wanapata 2 in 1 au 3 in 1, kwamba utakuja utapata habari za siasa, utakuja kupata habari ya masuala ya serikali, utakuja pia upate kuhusiana na masuala hayo ya burudani ya music. That's why ukifuatilia show zake nyingi sana, mikutano yake mingi sana mama ambayo amekuwa akifanya nchini, huwa anazunguka na wasanii kwa ajili tu kuhakikisha kwamba watu wana enjoy. Baada ya yote wanapata muda wa kuenjoy, kufurahi na mengi mengi kuliko. So tumeona pia Songea imetokea kuwapokea wasanii wengi sana sana, sio yeye, tulikuwa na wasanii wengi ambao wamepata bahati ya kwenda huko. Tumeona wakiperform wakiwa wanasongea, wanaruvuma, wakiwa wako na shangwe kama rote. Lakini kwa jingine ni kuhusiana na uachiliaji wa video yake ya Sign Nigga, which is remix. Oji ilikuwa ishatoka, lakini sikubahatika kuifuatilia kama hii ambavyo nimeifuatilia na nikaona si mbaya nikuletea, kutokana inazidi kumake trend, ina make trend, yani iko trending, iko very, yani iko viral, yani inaenda viral sana, watu wameisema, wameizungumzia kuhusiana na hiyo video kutoka. Ni video ambayo amefanya remix na mwanadada fulani kutoka nchi ya jirani hapo, nakwambia wameua kinoma noma. Wameachia ndani ya masaa kadhaa, lakini sasa hivi iko on trending namba 18, which is very big kwa msanii kama huyu kuendelea kuonyesha kwamba okay, amekuwa, anakuwa, anastahili kuwa hapo alipo na zaidi ya hapo alipo. Kama unajua kuna ngoma nyingi sana zilitoka hapo katikati, huku Diamond, Ololufemi pamoja na Jux pamoja na wengine kina Zuchu, mara hivi, mara yule, mara huyu, yani video mingi sana, lakini that was time tunaona Side Nigga anazidi kwenda kupanda. I'm sure mpaka kufika kesho itakuwa imefika kwenye trending number 3 or number 2 or whatever can happen. Na kama unavyojua ndugu yetu naye akifika on trending huyu huwa naye hapoi, atulii. Ehe, anakuwa na vitu vitu fulani hivi ya kutaka kuamsha, sijui ndo kuchangamsha game.
I don't know, lakini yote yote I'm sure ni kwa ajili ya kuendelea kufanya mziki usipoe. Unaona miziki ya wenzetu wa Nigeria huko miziki yao haipoi. Sio kwamba tu wametegemea masuala ya training, hapana. Lakini pia wamejua au akili yao inajua kipi inafanya au ipi ni kazi yao. So wameona okay, tukipoa tu huku basi tutakuwa tumelose everything. Umaarufu wetu sisi umetokana na kazi, kazi yenyewe ni ya muziki. So for sure ukiwa una trust katika kazi yako ambayo unaifanya, unaamini kwamba hiyo ndo kila kitu, hivyo vitu vingine vimekuja baada ya hiyo, lazima tu utafanya muziki vizuri kwa umakini ule upasao kabisa. Umeona ndugu yetu anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia Tanzania huwezi acha kumzungumzia katika top 3 au top 2, huwezi kuacha kumzungumzia Harmonize, watu ambao wanatuwakilisha vizuri, wanapeperusha vizuri bendera ya Tanzania manchi mbalimbali. Ukizungumzia Sweden tu, kaka yetu hapa Diamond Platnumz juzi kaenda kaperform Sweden vizuri, watu wamempokea. Tuliona nje ya ukumbi watu ni wengi walikuwa wamemiss kinoma noma, yani ile. Vile vile kaka yetu pia huyu ma Toronto huko Canada tunaona pia anafanya mashow, watu wanamkubali. Umeona, yani imekuwa ni vitu kama hivyo ambavyo sasa tunaona like it's just normal common thing, yani vitu vya kawaida kwa Tanzania musician kwenda kufanya matamasha huko mbele na matamasha yao kupendwa, kufuatiliwa na watu wengi tu. Na ilikuwa ni kama tamaduni kwamba watu ambao wanaingia katika matamasha ni watu wa black color tu, lakini mwisho wa siku tumezidi kuwa na white people na wenyewe wametoka kwa kukubali sana wasanii wetu, kukubali sana muziki wetu. Tumeona wakiwa wanajichanganya, wakiwa na vibe, wakiwa na hivyo. Umeona eh? Zamani wale ni watu tu kwa sababu wanatufuatilia, si wa Kongo wanaoishi huko nje, si wa TZ wanaoishi huko nje, lakini sasa hivi tumepata kuna mageuzi makubwa. Watu weupe ni wenyewe wanakuja, ambao watu hawaelewi Kiswahili, lakini wanakuja, wanasikiza nyimbo zetu, wanafuatilia, wanalipa viingilio vya hali ya juu. Muziki wetu tunazidi kukua kwa namna hiyo hapo. Ndugu yangu, yani nikisema niongee hapa leo na mengi madini ya kutema, lakini kutokana na muda tu nitakuwa muongo. Oho, kwa acha tu niendelee kwamba kukukumbusha kusubscribe, kutana on notification, lakini uendelee kucomment kuhusiana na kile kitu ambacho tulikuwa tumekusogezea hapa indirect. Usicomment kitu ambacho kiko out of, kwa sababu tumekutana na comment nyingi sana ambazo mtu unakuwa unazungumza kitu fulani but mwisho mtu anakuja kucomment kitu ambacho kabisa nje kabisa iko kitu ambacho kwa umekizungumzia, so haipendezi. Sometimes people pia wanatukana. Haipendezi pia matusi. What is matusi? Zungumza kile kitu ambacho kimekufanya wewe uzungumze kwamba huyu presenter wa nini Fetty Media amezungumza hivi, is real or no real, comment pale. Lakini masuala ya kuleta vitu ambavyo havifai haipendezi kabisa. Tujengane, comment zetu pia zitakuwa ni sehemu ya kutujenga. Tufanye yapi, tuache yapi, tuongeze yapi, ya kuyachukua tunayachukua, ya kuyapuuza tunayapuuzia. So ni vitu kama hivyo. Tuko pamoja and I'm sure tutaendelea kuwa pamoja, lakini nikumbushe pia uwe miongoni mwa watu ambao watafanya wawili wenzio watatu marafiki wapate kujua Fetty Media, sababu hii burudani raha tele ambayo nakuwa naipata huku, elimu hapa na hapa, sababu hatupashani tu habari, hatuburudishani tu, lakini nje ya yote pia tunakuwa tunapeana tips hapa na pale, kufundishana kama vijana, kama binadamu, sababu ni media ambayo pia sio vijana tu, age yoyote ile wanaweza kuifuatilia Fetty Media.